Leo nataka nifanye challenge moja ya kumpigia mwanangu Steve, nimjaribu, je, ni mwanangu kweli au ni unafiki tu wa kushuti? Nataka nimwambie nikope hela hapa, namrudishia muda si mrefu. Nataka nimsikie tu reaction yake, kama ataniletea vipengele au atakuwa straight hivi. Mpigie Steve hapa. Ngoja hapa hapa.
Ndaro vipi?
Ah, Steve mweusi shwari.
Kama kawaida, wapi hiyo?
Nipo zangu Mgoba hapa hivi.
Naambie mimi naelekea mwisho wa lami. Naambie.
Unyama lakini. Wapi hiyo?
Naelekea mwisho wa lami.
Ah.
Ngoja nitakupigia, ngoja nitoke hapa.
Ah, ngoja kwanza sikia, ngoja kwanza acha ujinga, sikia.
Eh.
Kuna issue moja hapa muhimu. Kuna sehemu nipo mwanangu hapa sawa sawa.
Eh.
Ah, sasa kuna ujinga mmoja umetokea hapa, inabidi ni usolve chap chap hapa. Sasa hapa sijatembea na kadi afu sina nani hapa kwenye hela kwenye simu. Hebu nitumie 1,000,000 afu jioni nakurudishia.
Eh.
Steve nini?
Sana kutumia kina kwa nataka kufanyia nini mangu milioni yote? Anafanya nini sasa? Sawa, ngwana kutumia lakini sasa sikia. Fanyia kitu cha maana ndugu yangu. Sasa hivi hela ngumu Januari hii ndaro, unajua tumia hela vizuri. Haya, shauri yako.
Steve,
Sana umeona. Wewe juzi umepata hela tu sana kutumia.
unasikia? Mbona mimi nakutumia hadi 3,000,000 na sikupi maelekezo hayo?
Nimekataa. Sasa hapo nasababisha nisikutumie sasa na kutumia. Wanarudishia lini sasa? Unaona uelewe unanirudishia lini ndaro? Baba kama una shida baba baadaye.
Sikia Steve, sikia, sikia. Sikia. Jioni mimi nakurudishia. Yaani
Sawa, naenda kuwekea.
kama sio jioni ni kesho asubuhi.
Naenda kuwekea. Ah, unatumia hela vibaya ndaro wewe.
Nimefeli sana kesho kutwa.
Ah, unatumia hela vibaya kinoma.
Unaniwekea? Eh? Steve. Steve.
Eh.
Mbona ongee mtandao?
Eh?
Mbona uongee mtandao unaniwekea?
Naenda kuwekea sasa hivi. Namba gani hii? Si ndio unasema?
Ngoja, ngoja usiweke kwanza na kutumia namba ya kuweka. Usiweke kwanza. Ngoja nikutumie namba kwenye message.
Yaani ukitumia namba inasoma jina ya mwanamke tu.
Na kutumia namba sasa hivi Steve, serious.
Kwani wewe unataka kufanyia nini rafiki yangu?
Steve, serious ni issue serious, alafu sio masiala. Na kutumia namba sasa hivi, sawa? Huyu nikiongea naye muda mrefu anaweza kailisha huyu mpuuzi. Jamani, mpaka nikwambie naifanyia nini hiyo hela? Kuepuka yote haya jamani, tupambane tupate hela zetu kwa njia rahisi. Njia rahisi ya kupata pesa ni kupitia Rion Bet. Ndio kampuni pekee ya kubashiri inayotoa odds kubwa, inalipa faster, lakini ndio kampuni pekee Tanzania ambayo hata kama huna pesa ya kuanzia, unapojisajili tu wanakupa pesa ya kuanzia kubeti kiasi cha shilingi 2,000. Wewe unachukua kile kiasi unaanza kutia timu zako. Kwa hiyo Rion Bet ndio betting namba 1 Tanzania. Kwa kifupi tunasema Rion Bet, Simba la mikeka. Ila Steveni, ngoja nimpigie sasa nimwambie nilikuwa nakuzingua mbwa wewe. Yaani katika kitu Mungu aliweza ni kujua kuwatofautisha maskini na matajiri. Yes, yani unajua tajiri ukimwona tu na maskini ukimwona tu wanajulikana, yani hawezi kuumiza kichwa. Tajiri hata michezo yao, michezo ya matajiri inaeleweka. Yaani ukiona tu michezo ya matajiri, michezo yao forex nini, yani vitu fulani hivi. Njoo maskini michezo yao ilivyo ya kijinga. Eti inaweza katokea tu mtu akwambia tuangaliane tuone atacheka. Eti mfano kama hapa, hebu ngoja, hebu tuangalianeni tuone kati yangu na nyinyi atacheka.
Yaani maskini wanapenda mashindano sana. Hivi kuna watu wamekaa watu wanaendelea kushindana. Ndio michezo ya maskini, wanapenda sana mashindano. Bana, kutoka kwenye umaskini sasa hivi ungana na wale matajiri unafanyaje? It's very simple. Kuna kampuni ambayo inatoa hela bure. Kwa nini nasema bure? Kwa sababu wewe unachokifanya ni kubashiri tu games kwamba atashinda nani, atafungwa nani, au atadraw au atafanya nini. Hii ni Lion Bet, ndio kampuni pekee ya betting nchini Tanzania ambayo inatoa odds kubwa kabisa kwenye masuala ya betting. Na unapojisajili kwa mara ya kwanza, kama huna pesa kuanzia, wanakupa kianzio cha shilingi 2,000, kitita cha shilingi 2,000 kwa ajili ya kujisajili Lion Bet na pesa kuanzia kubeti. Kwa hiyo jisajili sana Lion Bet ili ujishindie. No, sio jishindie, ujichukulie 2,000 ya kuanzia kutafuta utajiri. Sio mnakalia mashindano tu ya nani atacheka.
Jirani. Jirani, jirani. Jirani.
Kumbe Amani bwana.
Kaka, naona unatanguliza mdoli kaka, shida nini?
Sasa hivi mambo ya kutekwa Amani yamekuwa makubwa. Kwa hiyo lazima u face defense.
Sawa sawa, kweli kabisa kaka.
Yani bullet proof kwa Kiswahili.
Ah, sawa sawa kaka. Kaka Rafiki yangu bwana amekuja bwana, ana shida ya toilet.
Naam. Yaani kuna mpita njia amebana.
Rafiki yangu ana shida ya toilet kaka, si unajua?
Ni haja kubwa ndogo?
Ni haja kubwa.
Haja kubwa.
Haja kubwa ndugu yangu.
Sasa we Amani unakuwa vitu vingine mnakosea, hamfanyi utu. Umeelewa sijui?
Kweli.
Mtu kabanwa na gogo, kibanwa na gogo sio jambo la masiala ujue.
Serious kaka, serious.
Kwa hiyo mwite ajisaidie ndugu yangu. Ungepita naye moja kwa moja tu.
Ah, kweli kweli.
Yuko wapi?
Ah, huyu hapa jamaa mwenyewe huyu hapa.
I say, Amani tunavunjiana heshima bwana.
Ah, kaka.
Umeelewa ndugu yangu eh?
Utu, wewe umesema utu.
Sio utu. Umeelewa sijui eh? Choo nacho kina utu. Hata serikali wanasema kuna haki za binadamu. Kwa hiyo choo nacho kina haki za binadamu.
Ndio ndio.
Na ndio maana unaambiwa nyumba ni choo.
Choo, nyumba ni choo.
Umenivunjia heshima. Hawezi kujisaidia huyo hapa.
Ah, kaka. Ah, kaka.
Yesu! No, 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 no.
Kakangu, naomba unisaidie. Huko ex wangu ananikimbiza afu mimi simtaki. Kila nikimwambia ani hata anielewi. Hapo yenyewe alikuwa ananikimbiza.
Ngoja kwanza, yaani kwamba analazimisha mapenzi.
Sasa mimi simtaki. Kwa hiyo hapa akija jifanye kama ndo mpenzi wangu.
Jambo dogo. Umekuja sehemu mwafaka. Sawa. Mimi nitamalizana naye, wewe tulia, relax. Usiwe na pressure, sawa?
Wewe twende nyumbani fast. Unanijua mimi mwenda wazimu.
Relax.
Nakuambia twende nyumbani, nitakuzingua.
Wewe, hebu tulia.
Bigi.
Wewe tulia bwana, vipi wewe chizi nini wewe?
Bigi, achana na mimi. Sasa sidili na wewe, nadili na huyu hapa. Nakuomba twende nyumbani.
Wewe huwezi kumwonea mwanamke, mimi nipo, wewe vipi bwana wewe?
Usije ukasema sijakuonya Bigi.
Utalazimisha mapenzi vipi wewe chizi nini?
Nimeshakuonya. Huu ugomvi wetu usiingilie, nitakuvuruga na nitakuzingua Bigi.
Unamzingua nani? Unataka kumzingua, yaani mzinguo mimi nipo. Wewe jamaa vipi wewe?
Wewe unanijua vizuri.
Wewe usinitishe, hizi nyama hata kwenye sambusa zipo wewe. Wewe vipi wewe? Mimi nakukalisha unakaa. Nakukalisha unakaa. Wewe mchumba tu. Zuchu wewe, wewe vipi wewe? Kichaa nini? Umesikia? Wewe relax. Wewe usiogope sana. Upo na mimi 26 kipaji. Mji wote wa kwangu, huu mtaa wote wangu, hamna mtu wa kunitisha. 26 hapa. Umeelewa sijui? Huyu mimi ani.
Jesus! Jesus!
Yesu, uko wapi Yesu? Angalie watu hawa wanani.
Njoo sasa, mbona unakimbia Bigi?
Mji wapo.
Wewe si kidume, njoo, njoo pambana na mwanamume mwenzio hapa.
Ah, mambo mengine familia tu mnamaliza hayo.
Unaenda wapi?
Wewe koma wewe dada, wewe nitishe mimi. Matatizo yangu yananitosha. Maliza yenu wenyewe.